Damu kisha fanya kiapo, lazima ukitimize.
Mbona kama sio yule Zulea wangu mimi namfahamu? Zulea, okay, wait. Okay, wait. It's okay. It's okay.
Unatoa kutoka.
It's okay. Wait.
Ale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  Silanka.
Sijui kitu gani kimemkuta Zulea, kwa sababu ana mabadiliko makubwa sana, na hata haya mabadiliko chanzo chake nikitafakari nashinda kuelewa, kwa sababu Zulea toka kijijini hakuwa hivi, lakini mpaka tumefika hapa zile siku za kwanza kwanza hakuwa hivyo. Alikuwa ni mtu mmoja mzuri sana. Kuna muda inanijia hali ya hisia kwamba huenda wale waliomteka itakuwa kuna kitu wamemfanyia, sio bure. Wewe unalionaje kakangu?
Juma, ipo hivi na ni kweli lazima uchanganyikiwe, lazima tu uchanganyikiwe. Unajua siku zote unaweza ukachanganyikiwa na ukastuka sana pale kinyago ulichokichonga mwenyewe afu kinaanza kukutisha. Lazima akili kuhame. Mwanzo nilikwambia sana Juma kwamba huyu sio mwanamke, huyu sio mwanamke wa kuoa. Ukaniona oh, si brother kama hivi. Juma, huyu sio mwanamke, ukang'ang'ania. Ona leo. Ndugu yako na kila siku nikiamka mvi zinaongezeka tu, mawazo muda wote nawaza, lakini mwisho wa siku nisionekane mimi nafufua makaburi. Nisionekane mimi nafufua makaburi. Haya, wewe umepanga kufanya nini?
Kwa tulipofikia inatakiwa mimi nifanye maamuzi magumu na nifanye maamuzi ambayo mtu mwingine inawezekana hayafikirii kwa haraka. Acha mimi nirudi kwa yule binti yule ambaye inasemekana alihusika na swala la utekaji wa mke wangu. Yule inawezekana ikawa na majibu.
Sasa unaenda kwa yule kufanya nini? Ili akakwambie nini?
Nataka nikajue, inawezekana ikawa kuna kitu amemfanya Zulea, sio kawaida. Hebu acha mimi nikabadilishe nguo.
Moyo wangu pokee, nakupa wote wote, kwenye shida na raha, nikidondoka uniokote. Moyo
Muna, tafadhali naomba nizungumze na wewe kidogo.
wote wote,
Sikuja kwa ubaya Muna, naomba unisikilize.
nikidondoka uniokote.
Muna wale, mimi leo sikuja kwa ugomvi kabisa kwako. Nimekuja kwa ajili ya kuzungumza kitu ambacho naamini wewe ndio mtu pekee utakayeweza kunisaidia. Muna, mke wangu tokea amerudi kutoka kwenye mikono yenu amekuwa mtu tofauti sana, yaani kimtazamo na hata kivitendo pia. Samahani, lakini sio kama nakudhania tofauti au nakufikiria vibaya. Rahasha. Maana yangu nimekuja kwako unisaidie. Kipindi mlivyokuwa mmemteka Zulea, labda kuna kitu mlimfanya wewe au mwenzako yoyote ambaye mmeshirikiana naye, au hata Latifa ambaye ndo alikuwa mhasimu wake mkubwa. Hebu nisaidie Muna, labda kuna kitu chochote mlimfanya kilichompelekea mpaka yeye akili na mawazo yake kubadilika kiasi kile.
Mimi nakwambia ukweli kakaangu, yule binti sisi tulivyomteka hatukumfanya chochote zaidi ya kumpa vitisho na kumwambia kwamba akifika nyumbani kwako habebe mizigo yake na aondoke. Basi hatujamfanya chochote kitu kingine.
Muna, hakuna kitu unachonificha dadangu?
Hakuna kitu ninachokuficha zaidi ya hicho.
Muna, nifanye mimi kama kaka yako wa kuzaliwa. Vaa viatu vyangu.
Zulia namfahamu kwa sababu mimi ndo nimetoka naye kijijini kwetu Rufiji. Namfahamu, mabadiliko yake yamenishtua. Na ndio maana moja kwa moja nikajikuta nahisi huenda labda baada ya tukio hili la utekaji basi ndio limesababisha mke wangu kubadilika vile. Otherwise kuna kitu kingine amefanyiwa. Muna, tafadhali, tafadhali Muna.
Kungekuwepo na kitu kingine labda tumemfanya, ningekwambia. Hatukumfanya chochote kile zaidi ya kumpa vitisho tu. Basi.
Basi sawa Muna, mimi kitu ambacho kimenileta hapa ni hicho tu. Kwa hiyo kama hakuna kitu chochote, basi mimi acha niende. Nashukuru sana.
Safari njema.
Moyo wangu pokee, nakupa wote wote, kwenye shida na raha, nikidondoka uniokote.
Shamte, nataka silanka yangu. Nipe silanka yangu. Wewe ndio sababu ya kunichelewesha kutawala dunia. Nataka silanka yangu. Kufa! Kufa! Kufa!
Subhanallah.
Bila shaka Juma atakuwa amerudi. Umefikishia ujumbe wangu?
Nimemwambia. Mimi nimemwambia.
Humu ndani mnafuga nyoka?
Eh?
Humu ndani mnafuga nyoka?
Hapana. Si tufuge manyoka ya nini sisi?
Oh. Kwa sababu Juma na Slanka, inawezekana chembichembi ya harufu ya nyoka imebaki humu ndani.
Lakini Khadija, kwa nini unanifuatilia mimi sana? Kwa nini usimfuatilie Juma mwenyewe?
Ninakufuatilia kwa sababu wewe ndio wa kwanza kuijua siri.
Naomba nisamehe Khadija.
Naamini hujampa ujumbe vizuri Juma. Ngoja nikupe ujumbe wa vitendo. Simama hapo hapo. Vipi Shamte? Unajisikiaje? Huo ndo ujumbe utakaomfikia Juma kwa wakati.
Najisikia kuua. Nimesema najisikia kuua.
Hadija, mwache Zulea. Hadija, ole wako umzuru Zulea wangu. Hadija, mwache Zulea, pambana na mimi. Hadija, pambana na mimi sasa. Hadija. Zulea. Sawa. Sawa.
Zulea. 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 Zulea.
Zulea.
Kaka Zulea. Zulea. Zulea amka. Zulea. Zulea.
Juma. Amekufa. Zulea amekufa. Amekufa.
Zulea amekufa. Hapana. Hapana kaka. Zulea. Zulea hajafa kaka Seti.
Juma amekufa Zulea.
Hajafa, amekufa kwa ajili yangu.
Hapana, hajafa kwa ajili yako. Juma, tamaa zake ndo zimemfanya afe. Kwa sababu amechukua silaha ambayo ameshindwa kuitumia. Tamaa zake zimemponza.